Hapo utazungumza tu vile wewe unazungumza pale nyumbani. Anajulikana kama Elizabeth Okumu na anatoka hii shirika ambayo inajulikana kama Trust Indigenous Culture and Health, na tungependa tuzungumzie kuhusu hili swala la teenage pregnancies. Nimekupatia statistics pale ambapo inasema kwamba kwa mwaka mmoja tu kati ya 2016 na 2017 wasichana zaidi ya 300,000 walipachikwa mimba, wale wako kwa umri wa 10 na 19 years. Na mwaka jana pia tuliona kwa mshtuko wakati wa KCSE wasichana wengi walifanya mtihani wakiwa na mimba pale. Ni nini inaendelea? Ni swala sawa ama si sawa, ama ni jambo ambalo linafaa kuzungumziwa pale? In Kilifi County alone, Kilifi County unasema kwamba zaidi ya wasichana 14,000 pale ni wajawazito wakiwa kwa umri wa kati ya miaka 10 na miaka 19. Karibu sana Bi Elizabeth, karibu sana.
Asante sana Gidi.
Kwa hivyo sijui nikuite Elizabeth ama Liz.
Liz itakuwa sawa.
Liz ni sawa eh? Hebu tueleze utafiti ambao tunaona hapa inabaini kwamba kuna shida.
Tena kubwa sana. Kuna shida kubwa. Wakati watoto wetu tunawaacha kwa wa experiment maisha alafu wa make zile mistakes, kwa sababu 14,000 kwa Kilifi County katika kaunti moja ni nambari kubwa sana ya wasichana ambao walipachikwa mimba.
Alone kaunti moja. Walipachikwa mimba.
So swali ni kuwa katika kama taifa ni swali ambalo tunafaa kuzungumzia ama tuendelee kuwa kimya, kuangazia mambo mengine ambayo yataendelea tu kuongeza wasichana wetu kuwa hawana information.
Kuangazia mambo mengine ama
So wasichana wetu hawana information, but sisi kama wazazi, sisi kama wakubwa wa hawa watoto tunaweka katika a point of ignorance. Tunasema ni bora wakuwe ignorant rather than wakuwe na information. So kumekuwa na debate wakuwe wanaelimishwa kuhusu masuala ya
Kwa hivyo nikikupata wewe unasema kwamba huenda shida kuu ni kwamba wasichana hawana habari kuhusu hali yao ya reproductive health, ama unamaanisha nini?
hawana information, hawana habari. Kiswahili inakuwa kigumu kidogo, lakini hawana habari katika haya masuala ya sexual reproductive health and rights.
Usijali.
Na kama hawana hiyo information, ni vigumu sana kwao ku make healthy choices. So wakiwa wamekumbatiwa na yale katika ile hali ya relationships, katika ile hali ya even self esteem, katika ile hali ya kujijua, wanabaki hawawezi
Kwa in control.
kuwa in control of their bodies. So hiyo debate ya kuwa wapewe ama wasipewe, already hii statistics inatuonyesha kuwa watoto wetu wanaanza kukua sexually active wakiwa katika umri mdogo kabisa. So wanakuwa wako katika huo umri, wako na hizi challenges za sexuality, wanaanza kuapproachiwa na vijana, wajui wafanye nini, wajui waseme ndio, wajui waseme hapana. Lakini pia sisi kama watu ambao wanafaa kuwaelimisha, hatutaki kuwaelimisha wa mambo, tunafunga macho, tunasema kuwa hatutaki kusikia ya kuwa wanahitaji hayo maneno. So wana make a lot of mistakes katika hiyo hali.
Okay, kabla tujibu hilo swala la labda kama wanafaa kufunzwa ama hawafai kufunzwa, labda turudi nyuma kidogo. Ni athari gani wasichana wanapata pale ikiwa wanapachikwa mimba wakiwa mapema ama wanapata mimba wakiwa mapema? Ina athari gani?
Athari ni mingi. Kuna athari za msichana kibinafsi, lakini sisi pia kama nchi tuko na ina athari kwetu, like economic impact, economic impact katika nchi ya kuwa huyu msichana first of all hawezi kuachieve dreams zake katika ile hali angeachieve dreams zake ama goals zake.
Aweze kuendelesha labda masomo
Masomo ama sasa akiendelesha masomo kwa akili yako na mambo mingi ambayo anafikiria mtoto, anafikiria venye mtoto atakula, na akiwa pale nyumba shuleni anafikiria maybe mtoto analia ama mtoto amebaki na nani, mtoto yuko salama.
na kwa sababu ana mtoto mdogo.
So haezi potential yake haezi kuimaximize kwa sababu ya mawazo mingi. Katika hiyo hali pia sisi kama nchi tuna lose kwa sababu msichana kama haezi maximize potential yake, inamaanisha ile capacity ambayo angeweka katika economy ya Kenya hawezi kuiweka. So manpower inakuwa ni
Inakuwa ni mzigo pia, inakuwa mzigo pia kwa nchi.
inakuwa limited. So tunabaki ya kuwa tuna support wasichana wengi au ni single mothers maybe, sasa wanahitaji support mingi kutoka kwetu, ilhali tungeacha wa maximize potential yao wangetupa support kama nchi. So inakuwa reverse.
Na pia kwa familia pia, kwa sababu pia Inakuwa ni mzigo pia kwa familia, kwa sababu unalea mtoto ambaye bado ni mdogo na pia amepata mtoto.
So
Kwa hivyo ni watu wawili wadogo wawili ambao unawalea pale.
Wadogo wawili. Na Gidi, sasa unapata ni msichana wa 9 years ama msichana wa 12 years. Huyu msichana bado mwenyewe ni mtoto. Haya, tumemwacha ndio ameshika mimba, sisi wenyewe tumeanza kumjudge. Pale katika society, katika community, hana raha, ajui afanye nini. Already ako na mtoto, ajui hata kulea huu mtoto. Lakini already pia society ndio tunamkandamiza, ajui atoke nje, ajui arudi shuleni, ajui afanye nini, ako katika hali ile ako confused. So sisi tunawanyima information and at the same time wakifanya mistake tunawakandamiza. So hii conversation ya kuwa wapewe information ama wasipewe information is not supposed to even be a debate. Inafaa kuwa kitu ambayo ni very natural, kwa sababu mtu mimi nilifundishwa juu ya biology, kuna vitu nilikuwa nafundishwa ambazo sijatumia. Haimaanishi katika kile information unapata katika maisha yako lazima utumie, but unakuwa supposed kukuwa equipped na all manner of information so that ukikuwa katika ile hali ambayo unaweza tumia hiyo information, you use it safely na kusaidia katika
Inakusaidia. Kwa hivyo wewe pendekezo lako ni kwamba tuwe na somo la, sijui kama niite somo la ngono ama sex education naweza ita mimi. Unapendekeza kwamba kuwe na hayo masomo mapema kwa wanafunzi pale shuleni ama nyumbani, ama unapendekeza nini?
So kumekuwa pia na a lot of myths and misconceptions around sexuality education. Si ngono peke yake hiyo sexuality education. It comprises a lot. Inafaa inafundisha watoto kuhusu mwili zetu. Kwa sababu sisi kama watoto tukiendelea kugrow, kuna vitu ambavyo pia hatu understand katika mwili yetu. Hips hazijakuwa, wakati unaambiwa msichana mrembo lazima akuwe na hips. Maybe umekuwa mweusi, wanasema msichana mrembo lazima akuwe mweupe. Hizi vitu ambazo zina to affect from growth. So we talk about growth, we talk about menstruation, we talk about self esteem. Hiyo si ngono. We talk about self awareness. Hizo zote ziko kwa sex education. We talk about menstruation. Mimi wakati nilianza menstruation niliambiwa tu usicheze na vijana, which is not even information really. Wacha kucheza na vijana. What does that mean? We talk about so many things. We talk about goals and careers. We talk about relationships. We talk about gender-based violence. Kwa sababu Gidi, hawa watoto 1,400 according 14,000 I mean, according to the Kenyan constitution, kama tunafaa kufuata, hao watoto wote walidefailiwa.
Hii ni defilement.
This is defilement because consent is only supposed to be from 18 years. Au wasichana wenye wako katika shule na wamepachikwa mimba, we should start talking about sexual violence here.
And above.
Kwa sababu tunafaa kuonyesha hao wasichana 14,000 walipewa mimba na nani. It's already a topic of defilement and sexual violence. So it's a lot of things. We talk about HIV AIDS. Tunaona kuwa saizi new infections ina grow, especially kwa young people ambao they even fear pregnancy more than HIV. So infection ina grow sana, new infections and all these things. So si maneno ya ngono pekee, it's not just about bedroom.
Kuna mambo mengi ambayo kwa sexuality, ni sexuality education, eh?
Kuna mambo mengi kwa sexuality education. Yes, that's why it's called comprehensive sexuality education. It's not just about sex. It's about even as a person. It's about communication. How do you communicate? How do you assert issues? How do you become assertive? Things that
Na tukirudi kwa hii teenage pregnancies, ama wasichana ambao wamepachikwa mimba pale, wafikiri kwamba ni nani anafaa kulaumiwa haswa? Ni ukosefu wa habari ama tuseme lack of awareness, ama wanaume ama wasichana? Kwa sababu kupata mimba lazima kuna mvulana ama mwanaume ambaye alihusika pale. Je, hao wanaume pia wanafaa kulaumiwa?
Lawama inaanza katika nyumba zetu. Na nitakupeleka katika, ama nitapeleka wasikilizaji katika utamaduni wetu. A long time ago ulikuwa unapata msichana akifikisha miaka kama 9 hivi anaanza kupelekwa kwa nyanya. Anaenda kuanza kukaa na nyanya, Kuishi na nyanya, ama kila usiku anaenda kulala kwa nyanya.
Kuishi na nyanya.
Haikukuwa kwa sababu hakuna mahali pa kulala. Ilikuwa kuwa nyanya alikuwa na play role ya kufundisha huyu mtoto mambo ya sexuality, mambo ya kujisafisha, mambo ya kujiweka, mambo ya kama mwanaume ametokea hivi ndio utafanya, because parents trusted their children with grandmothers. Lakini sasa saizi venye tunaendelea na development imefanya kuwa hii role ya grandmother is no longer played, haipo.
Haipo tena.
Na sasa hakuna mtu wa kuicheza. So sisi wenyewe hatutaki kuicheza, so we are shunning away while even our culture saw that this was important. So kwanza anaanza kulaumu kutoka nyumbani. Wewe kama mzazi una block macho yako mtoto akiuliza kitu. Sasa tunasema hata mkiona advertisement maybe ambayo maybe ni ya Trust Condom muone, ama mna watch soap katika nyumba uone mtoto anafunika macho, kwa nini anafunika macho? That's a conversation. So katika nyumba hatukui na hiyo conversation na watoto wetu. Haya tena na blame sisi kama society hatutaki kupatia watu au watoto information, ama hatutaki hata kuwapatia mahali pa kupata hiyo information. Then huku nje kuna mafisi, kuna team mafisi wako tayari kurukia watoto wetu. So unapeleka kanisa, unapata pale maybe kuna mchungaji ambayo pia ana eye mtoto wako. Unaangalia maybe kuna neighbor pia ana eye mtoto wako. So wewe ukimwacha katika dunia, wanasemanga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Na dunia.
Ulimwengu inabaki imemfundisha lesson ambayo ni ngumu sana for that child to recover, because kama hao ambao wamepata watoto, it's a lifetime thing. Lazima tu waishi na hii mistake for the rest of their lives.
Okay. Na ndio maana ningependa tuwe na haya mazungumzo hapa Radio Jambo. Msikilizaji, mahali popote ulipo, nataka unipigie simu uweze pia kutoa mchango wako. Je, ipo haja ya kuwa na mafunzo ya kuhusu mambo ya sexuality kama vile Bi Eliza anatueleza hapa Radio Jambo katika shule zetu mapale manyumbani, ili tuweze kumbana na hizi ripoti za mimba za mapema? Watoto wengi sana wakati ya umri wa miaka 10 hadi miaka 19, yani wasichana wanapachikwa mimba hapa nchini Kenya. Ukiangalia ripoti inashangaza sana, zaidi ya 300,000 walipachikwa mimba kwa mwaka mmoja, 10 to 19 years. Na pia wanasema kwamba ama ripoti mwaka jana zaidi ya wasichana 14,000 pale walifanya mtihani wakiwa na mimba, msikilizaji, na ni mimba za mapema. Hebu tuzungumze hapa Radio Jambo, namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo Time Saver Traffic na Branch.
Bariki, mimi nilimkashifu sana na nilimwambia.
Okay. Wacha nirudi kwa Liz tena kidogo tuzungumze. Unakubaliana na baadhi ya wasikilizaji ambao wanapiga simu wanasema kwamba huenda hawa wasichana ambao wanavaa nguo fupi na mambo kama hayo ndio mambo inasababisha au kupachikwa mimba?
Zingine tunasikia tu, saa zingine unacheka. Na Gidi, ningependa tu kukuuliza, ukiacha mlango wako wazi, alafu kijana saa hizi venye uko kwa show, kijana aone pale uko na fridge, uko na flat screen, aingia ibe. Ameiba kwa sababu umeacha mlango wazi ama ameiba kwa sababu yeye ni mwizi? Akishikwa atasema aliacha mlango wazi ama atasema wewe ni mwizi?
Atasema yeye ni mwizi, atasema ati
Ukiona msichana amevaa nguo fupi, mnajisi, unamnajisi kwa sababu amevaa nguo fupi ama kwa sababu wewe ni rapist? We should not blame the victim. In the society tuna blame victim sana. Mi naona ukiona mtu amevaa nguo fupi, kitu ambayo ni nini kufanya ni conscious kufanya ni kumfunika ama kuendelea kumfunua. Hivyo ndio tunafanya kuwa ati mavazi sijui katika
Kwa hivyo mavazi haichangii chochote.
haichangii chochote. Saa zingine unapata ya kuwa maybe mtu amevaa tu nguo ambayo ni mzuri tu na bado ananajisiwa, bado anaapproachiwa, bado sio mavazi.
Na in fact mazungumzo ambayo tunazungumzia hata si mambo ya unajisi. Tunazungumzia kuhusu mimba ya mapema.
Mimba ya mapema.
Yaani wasichana ambao wanapachikwa mimba mapema kabla ya umri wao kutosha, kwa sababu inasemekana kwamba around 18 and above ndio labda unaweza olewa ama unaweza pachikwa mimba pale, lakini hao ni wasichana wa kati ya miaka 10 na miaka 19.
Ndio huko at least unapewa hiyo nini jukumu ya kuconsent to sex ukiwa 18 and above.
Kweli.
Kuna mtu ambaye ameongea amesema maadili. Wazazi tulikuwa kitambo tuwafundishwa maadili, values. Siku hizi hatufundishi maadili. Nakubaliana naye in terms of hizi vitu zote tunaweza tu stop tukipeana information. Wewe kama mzazi huwezi fuata mtoto wako kila siku akitoka kwa nyumba, uende na yeye college, uende na yeye shuleni, uende na yeye kila mahali. Anaweza toka nyumbani amevaa skirt refu, lakini akifika mahali anaenda abadilishe.
Labda anabadilisha.
So saa zingine pia huwezi sema ni mzazi, ni kwa sababu hatutaki kupatia ule mtoto information, anapata information mahali pabaya. There's a lot of information out there. Kuna zile mzuri, Kuna zile mbaya.
Mbaya.
So ni wewe ndio unafaa kusieve information for your child. Usipo sieve ataenda kutafuta. Si ati hata tafuta, ataenda huko nje atapata.
Kwa hivyo ni masomo aina gani tunafaa kupatia wasichana? Kwa mfano niseme mimi na msichana ambaye labda anakaribia miaka 9 hivi ama umri ambapo labda anafikia ile inaitwa puberty, anaanza kujijua ama mwili wake inaanza kubadilika, labda matiti inaanza kutoka, hips inaanza kutoka na anaanza kujijua kimwili na mambo kama hayo. Nafaa kuanza umri gani na ni masomo gani nafaa kumpatia mimi kama mzazi?
So comprehensive sexuality education is supposed to be age appropriate and need appropriate. Wakati mtoto wako msichana wako pale anaanza kukua, unaanza kumfundisha. Wakati body changes zinaanza, uanza kumfundisha about body changes na zile vitu ambayo attention ambayo anaweza kuwa anapata pale nje. Waanza kumfundisha about consent, waanza kumfundisha about relationships. Relationship ni hivi na hivi.
Wewe kama mzazi.
Wewe kama mzazi, ama saa zingine wazazi pia ni vigumu wewe kuongelesha watoto wako vitu zingine.
Labda unapatia uncle.
Labda unaweza patia mtu mwingine ambao unamtrust, ambao pia unajua maadili yake ni mazuri. Unaanza hata kumpeleka huko sleepover. That's saa zingine naona watu wakifanya hivyo. Unaanza kuzoesha huo mtu na mtoto wako mapema, unamtuma sleepover. Mtu ambaye ana maadili mazuri ambayo umeongea naye anajua Unamwamini, anajua kwa nini mtoto wako anakuja pale sleepover.
Na unamwamini.
Anaanza kumwongelesha about hizi mambo, kwa sababu self esteem pia inaanza na body changes. Na nakwambia kama self esteem ya mtoto wako iko chini, akienda pale nje hata mtu amwambie I love you, hata kama ni jokes, juu self esteem iko chini ataamini ile already imemderail.
Ataamini. Anasema huyu alisema ananipenda.
Huyu anasema ananipenda kwa sababu ama akiambiwa you're beautiful, unaona, ajakuwa akiambiwa you're beautiful, so ile pale imemmaliza. Na ndio maana tunasema pia self esteem ni muhimu kwa sababu inasaidia mtoto kucope pale nje. Wewe mwenyewe ukiambia mtoto wako kila siku I love you, it changes. Ukimwambia you are beautiful kila siku pale nyumbani, akiambiwa pale nje angoje mtu mwingine kumwambia.
Angojee mtu mwingine kumwambia.
So kuna vitu zingine tudogo tudogo ambao tunafanya hatuoni ziko na value, lakini ziko na value. Self esteem is really important. Unamwambia kuwa matiti yako imekuwa ni ndogo, lakini mtu asikwambie pale ikuwe kubwa. Mtu asikwambie pale wewe ni mweusi sana uanze kubadilika ukuwe mweupe.
Uanze kujipaka,
Mtu asikwambie uvae baika ambayo inatoa hips kwa sababu hauna hips. Unaona? So pale anajua akitoka pale nje whether ako na hips whether hana, Hata jali.
Hata jali.
Whether ako na nini, usipofanya hivyo mtoto anakuwa very easy prey to people outside there. Au watoto 14,000 hawakupewa mimba na watu ambao ni rika yao, walipewa mimba na watu ambao ni wakubwa kidogo kwa wanaume wazee ambao ni wakubwa kuwaliko, kwa sababu rika yao kuna kitu anawasaidia nayo.
Wanaume wazee.
Na nimekuwa na conversation na watu nakwambia, mtoto mwenye ako class 7 atanipatia nini? Mimi nataka mwenye ananinunulia nini? Simu, iPhone, sijui nini. Tunafanya watoto wetu wanakuwa very materialistic kwa sababu sisi wenyewe katika nyumba hatutaki pia kuprovide watoto wetu na vitu ambayo pia wanahitaji.
Wanahitaji.
Nakumbuka baba yangu kitambo alikuwa anamwambia tu unaenda mahali na rafiki zako anakupatia 100 anakuambia enda ununue soda. And nowadays I look back naona it used to do a lot because sasa nikienda pale singojei mtu aninunulie soda.
Unajinunulia wewe mwenyewe.
Niko na ile 100 yangu moja ambayo najinunulia nayo soda na najua 50 ni ya soda na 50 ni fare ya kurudi. So si depend kwa mtu. Vitu kama hizo wazazi tukifanya na tukianza kubuild watoto wetu in that kind of way, in that katika kila stage kuna information ambayo tunawapatia. Wana grow wakijua ya kuwa niko na hiyo power ya ku make good choices and healthy choices for myself.
Nakupata. Ningependa kushika simu zaidi. Namba ya simu msikilizaji, kama kawaida ni 020 44 45 975. Kumbuka tunazungumzia kuhusu ile swala la mimba za mapema kwa wasichana wetu ambao wako kati ya miaka 10 hadi miaka 18 pale. Je, ipo haja ya kuwa na masomo ya ngono ama comprehensive sexuality education kama vile imependekezwa na Biliza hapa, ama maoni yako ni yapi msikilizaji?
Shinda maelfu ya pesa na Fresh That Pays.
Ama Elizabeth Okumu kipenda, ama natoka ili shirika ambao wanaangazia ili swala la mimba za mapema kwa wasichana wetu. Na naona wengi wako kwa line wangependa kuzungumza. Naona Mama Queen yuko kwa line hapa. Mama Queen, habari gani?
Nzuri sana Ogidi, salamia mgeni wetu.
Amesalimika.
Asante sana. Mi nasema hivi Ogidi. Ogidi, kuharibika kwa mtoto msichana inaanzia kwa nyumba. We mama mzazi, jichunge, unakaa aje na unajivaa aje kwa nyumba. Behavior zako ziko namna gani? Unakuta mama ajui kuvaa, anatembea nusu uchi, anabadilisha wanaume kama nguo kwa nyumba, ako na mtoto msichana. Huyo mtoto atachukua hizo vitu zako.
Hata yeye ataanza tena, ukimuuliza atasema na wewe mami unajivanga aje? Uko na mtoto hapa, watu wanakuja kwa nyumba yako, we mwenyewe unalialia kama panya usiku mpaka asubuhi. Huyu mtoto huwezi mfundisha awe na tabia mzuri. Ya pili, Gidi na mgeni, unachukua mtoto yako wamefunga shule, badala ya kukaa na mtoto wako unatuma aende atembelee mtoto wa shangazi yako. Ogidi, mtu wa karibu ndiye anakuharibia mtoto. Mwenye unaamini huyu hawezi niharibia mtoto. Mimi mtoto yangu msichana sijatuma kwa mtu hata awe kazini wake wa karibu. Na niko na watoto wadogo hapa, nimewaambia kuna mtoto wa miaka 10, niko nao wasichana wawili. Unajua mi niko na watoto wengi na ambao sio wangu. Hao watoto nawaambia dudu ni ya haja ndogo ya kukojoa. Kuambia watoto wetu ukweli. Mwanaume asiguze matiti zako, zimeanza kukuja, zitafika kwa magoti yako. Ogidi, nawaambia mtu akiguza sehemu yako ya siri niambie. Sasa unakuwa free na mtoto. Unaambia mtoto ukweli, mtu asilale na wewe. Na sasa sisi tumefunika vitu, sisi wenyewe tuko na tabia mbovu. Mtoto atafuata njia gani? Hakuna. Asanteni.
Okay, asante sana. Mama Queen anasema uambie mtoto wako ukweli wa mambo hapo. Ken kutoka Cheptulu, wewe wasemaje? Bwana Ken umetoka kwa line, pole sana. Frank kutoka Kibra pia ametoweka kwa line. Pastor Charles kutoka Kikuyu, habari ya asubuhi.
Salama sana ndugu yangu.
Karibu sana Radio Jambo.
Asante. Tunapozungumza kuhusu maadili, it's including even clothing. Tume wazazi hata
Oh, Pastor simu yake na katika kabla amalize mazungumzo, pole sana. Ezekiel kutoka Kandizi, habari gani?
Mzuri mzuri.
Hii Kandizi kwa pande gani?
Iko saidi za Rongai, njia ya kwenda Kiserian.
Haya, changia mjadala, changia mjadala.
Mimi naweza waambia wamama wajaribu kuweka wasichana wavae vizuri.
Okay, mambo ya mavazi tu. Okay. Olo kutoka Nyeri, habari gani?
Habari ya Bwana Gidi, habari ya asubuhi.
Niko salama sana.
Salamia mgeni studio.
Amesalimika.
Nipenda kumuuliza swali moja.
Swali ama maoni yako? Anyway.
Maoni yangu ni, mnaacha nitoe maoni kwanza. Maoni yangu nasema hii swala la wanafunzi wachanga kuchapikwa mimba inachangiwa na wazazi. Kwa sababu wazazi wafunze watoto maadili nyumbani. Unapata kama watoto hawajaenda shule, hasa kama Sunday na Saturday. Unapata watoto wa hiyo umri mchanga wanarandaranda tu, wafanyi kazi nyumbani. Sasa watoto wakitoka hivyo nje, wanaona wanaume wanawapea pesa, hiyo ina attract na wanaweza patikana na mimba. Alafu swala lingine ni serikali ya Kenya inafaa introduce masomo ya sexual kwa shule, kuanzia shule za msingi, ndio watoto wakitoka pale wajue umuhimu wa kujiprotect. Ni hayo tu Bwana Gidi.
Asante sana. Na talking of kuintroduce masomo ya sexuality ama vile unahitaja pale comprehensive sexuality education katika mashule. Je, kuna hizo mipango ama serikali inasema nini ama inawezekana ama haiwezekani?
Kumekuwa na mvurutano ya inaingizwa curriculum inatengenezwa, vitu zingine zitolewe, nini iwekwe, nini. So hiyo mvurutano imeenda for almost now 3 years. Kulikuwa na curriculum ambayo ilikuwa ina field testiwa kama inaweza fanya, alafu kukakuwa na watu ambao pia wanaitoa wakisema watoto wetu hawafai kukuwa na haya masomo katika shule. So hiyo mvurutano inaendelea, lakini inaendelea at the expense of our children.
Wasichana nao wanaendelea kupachikwa mimba.
The more tunaendelea kuvurutana about hii curriculum, the more wasichana pia wanaendelea kupata mimba, ambao the more wasichana wanaendelea kuzaa, the more hata saa zingine siku hizi mpaka kuna defilement pia ya vijana.
Mapema.
Tunaongelea tu wasichana, lakini mambo mengi yanaendelea pale kwa sababu ile information haipeanwi. They are not making the right choices, they are not making the right reproductive health decisions. Na hiyo pia ina give room to any curriculum out there itumike. Tungekuwa na standard curriculum, tunajua hii ndio kitu ambayo watoto wanafundishwa, watoto wetu wanafaa kufundishwa.
Wanafaa kufundishwa.
Hata mtu akiwa anataka pale kufundisha mtoto wake anajua hii ndio curriculum naweza tumia, mwelekeo.
Anafuata mwelekeo fulani.
Lakini kukiwa na hiyo mvurutano, Hiyo gap inafanya anything really inatumika pale nje kufundisha watoto wetu. So hata hii ni mwito wa serikali ya kuwa hiyo curriculum, all the stakeholders wawekwe katika meza, tu agree ni nini nafaa kuingia pale na ni nini haifai kuingia pale, na tuweze kupatia watoto wetu information ambayo tunataka. So hiyo mikakati iko, lakini imekuwa na mvurutano sana, especially kwa sababu shule mingi pia hapa nchini ni church faith based. So pia kuna hiyo mvutano wa makanisa,
mvutano wa makanisa, makidini ama dini na mambo kama hayo. Basi Bi Elise, naona time imetupa kisogo, kwa hivyo ningependa kupatia tu nafasi utupatie ujumbe wa mwisho tukimalizia mahojiano, lakini nafikiri kwamba ni mahojiano ambayo inafaa kuendelea kuzungumziwa kwa sababu naona lot of interest kutoka kwa wananchi, wangependa kutoa hisia zao na mambo kama hayo, lakini kwa sababu ya muda labda tupatie ujumbe wa mwisho.
Ndio.
Ujumbe wa mwisho kwa Wakenya ni gani?
Ningependa tu kusema it's high time sisi kama Wakenya tuungane mikono, tuweze kujadili haya mambo na tuweze ku put in place a curriculum ile inaweza fundisha watoto wetu reproductive health, sexual reproductive health and rights. Na tuache hizi disagreements. We are disagreeing at the stake of our children really, because tukiendelea kudisagree na watoto wetu pia wanaendelea kuumia. Tufunze watoto wetu juu ya sexual reproductive health issues, wa grow wakijua. It actually equips them to make safe, healthy and informed choices in life. Hata wakiwa 30 years bado wata make tu. Na wewe mtu ambaye uko pale nje na saizi uko katika hiyo situation ambayo a reproductive health situation ambayo hujui uende wapi, kuna actually hotline ambayo unaweza piga na unaweza pata telecounseling, na uweze hata kutumwa kwa a specialist ambaye atakuangalia, kupatia ushauri, ama kama unahitaji matibabu uweze kutibiwa.
Aweza kupatia ushauri.
Na hiyo line ni 0727
0727 10 19 19.
10 19 19. Yeah, it's a sexual reproductive health telecounseling platform.
Inasimamiwa na shirika la NGO.
Inasimamiwa na shirika la TICA, Trust for Indigenous Culture and Health, na iko na counselor hapo almost 12 hours a day ukiweza, ambaye atakupatia ushauri.
Ambaye anakupatia ushauri. Kwa hivyo wasichana ambao labda wamepachikwa mimba mapema wanaweza piga simu hapa, wanataka usaidizi.
Wanaweza piga simu pale at least ndio waweze hata kupata counseling. Unajua saa zile ukiwa katika ile hali huwezi fikiria, akili iko blocked. So unahitaji mtu ambaye hata unaweza zungumza na yeye aweze kukupatia hiyo counseling, na aweze pia kutuma kwa mhudumu ambaye pia anaweza kukusaidia na hizo clinic visits, akuambie, aweze kukupatia information na advices as you continue.
Advice. Kwa hivyo nitarudia tena hiyo nambari ni 0727 101919. Kama wewe ni msichana umepachikwa mimba ya mapema na ungependa kupata ushauri ama labda ungependa kupata information kuhusu vile unaweza angazia maisha yako pale, usijali, piga hiyo nambari na utaweza kupata counseling pale, msikilizaji. Asante sana Bi Liz Okumu, nimeshukuru sana wewe kufika hapa Radio Jambo, na wakati mwingine tutakapohitaji kukuhitaji uweze kuzungumzia maswala tena.